Gawa Pesa. Gawa mara mbili. Hapa tumeambiwa gawa 7. Hapa ni gawa mara 3 na hapa kuna gawa mara 5. Tutaanza na hii. Hii itaingia mara ngapi kwa hii? Kwa hii tutaangalia tu nambari ya kwanza pekee. Hii itaingia mara 4 ili ifike 8. Hii itaingia mara 4 ili ifike 8. Ikifika 8 inamaanisha lazima tutoe 17. Alafu tushughulike na hii 17. Hii 17 itakuwa na mbili ngapi? Itakuwa na mbili ni 8. Wacha tufanye njia ingine. 2 itaingia mara ngapi hapa? Mara 4. Iwe 8. Tukitoa 17. 2 gawa hii itaingia mara ngapi? 8. Iwe 16. Alafu hapa 8. Kwa hivyo jibu itakuwa ni shilingi. Hapa tunaambiwa gawa 7. Pia hapa ni ngumu kujaribu kugawa, yani na kuangalia pekee. Utaandika hivi, alafu ugawe. Hapa 1 zidisha na 7 ni 7. Hapa utapata 12. 7 inaweza ingia mara 2 hapa? Hapana, kwa sababu ukiweka 7 zidisha na 2 itakuwa 14. Kwa hivyo utaweka 7 ingine moja, uandike 7, ikuwa ni 5. 56 itaingia mara ngapi hapa? Mara 8. Jibu ni shilingi 1 hii. Hapa utaandika hivi. 6 itaingia mara ngapi hapa? 6 zidisha na 10 ni 60. Kwa hivyo lazima iteremke. 6 zidisha na hii itakuwa 54. Kwa hivyo utaandika hapa 6. Utaandika kwa ile laini ambayo itaingiana na hii. Pali hii itaishia. Kama tuseme kungekuwa na 6 hapa, uweke moja hapa na ungeandika 6 hapa. Lakini haiko hivyo. Alafu hii itaingia mara ngapi hapa? Mara 4. Kwa hivyo jibu ni shilingi. Unaandika 0.64. 3. Unaandika 3 gawa na 3 gawa na hii itakuwa ni 2. 6. Toa itakuwa ni 3 gawa na hii 7. 7 zidisha na hii, hii na hii 8. 8 zidisha na hii. Aya, itakuwa ni shilingi 2.78. Na hapa 5 gawa hii. 5 inaingia mara ngapi hapa? Mara moja pekee ili iwe hivi. Alafu utateremsha hii ya kwanza pekee. Wa ushughuliki na kuteremsha kila kitu mara moja. Huwa inaharibu, inakuharibia. 5 inaingia mara ngapi hapa? Mara 5 kwa sababu ili iwe 25. Na hapa itaingia mara ngapi? Itaingia mara 5 pia ili iwe 25 ndio itoe. Jibu hapa ukimalizia na ifike 0 umemaliza vizuri. Hapa tulimaliza ikafika 0 lakini hatukuandika. Hapa pia jibu ni shilingi 1.55. Nuru alikuwa na fahari Nuru na Fahari waligawana shilingi mara mbili. Kila mtu alipata pesa ngapi? Aya, watu wawili. Kuna hii, basi ni gawa na hii. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni mbili. Utatoa hiyo nukta ndo ugawe. Unaweza gawa ikiwa na hiyo nukta, lakini kwa sasa hiyo ni njia ndefu sana. Au unaweza fanya hivi. Mbili itaingia mara ngapi hapa? Mara 8. Alafu hii ni njia refu. Mbili itaingia mara ngapi hapa? Mara 8. 8 zidisha na 2 itakuwa ni 16. Hii iteremke moja, alafu uteremshe moja pekee. 2 itaingia mara ngapi hapa? Mara 6. 6 zidisha na 2, 12. Ukitoa ni moja, teremsha 6. 2 inaweza ingia mara ngapi hapa? Mara 8. Alafu itakuwa kila wakati ukitoa kitu unatoa ili ifikie sufuri, ili ujue ni nini inaendelea. Wakigawana mara mbili basi watapata shilingi 8 senti 68. Machungwa 4, tutasema machungwa 4 zilikuwa na bei ya shilingi. Bei ya kila moja ni hapa tunaweza hivi ndo inakaa. Inakaa hivi au tunaweza iandika hivi. Gawa na 4. 4 itaingia mara ngapi hapa? 2. 4 itaingia mara moja, mara 2. Kwa hivyo tunaweza andika shilingi 2.12. Au tunaweza tumia njia refu, tuandike E, E, E. 4 ikigawa hapa 2 itakuwa ni 8. Teremsha. Au unaweza andika 2 1 2. Kwa sababu hii yote itagawa yote, utamaliza swali. Utamaliza swali nzima, lakini sana sana watu wafanye hivi. Aya, itakuwa ni shilingi hii. Cheka, Tumaini na Lulu, kuna watu watatu. Cheka, Tumaini na Lulu waligawa shilingi hii hii. Kila mmoja wao alipata pesa ngapi? Aya, kulikuwa na watu watatu, Cheka, Tumaini na Lulu. Waligawana shilingi gawa na 3. 3 gawa hii ni 3 gawa na hii ni 3. 3 gawa na hii. Aya, au tufanye hivi. Ni 3. Aya, tuseme kuna gawa 3. Ndio, ingekuwa ni 900 gawa 3 ni 30. Ni 300. Si 30, ni 300. Si ndio? Basi imebaki na gawa 3. Aya, ukifikiria 3 zidisha na tuseme 11 ni hiyo ni ndogo sana. 3 zidisha na 15 ni 3 zidisha basi na 20 ni 60. Unaona, 3 tumezidisha na 20 ikafika 60. Basi tunafaa kuiteremsha. 3 zidisha na 20 ni 60. 3 zidisha na 19 ni toa 3. 3 zidisha na hii itakuwa ni toa 3. 3 zidisha na hii, ukitoa 3 itakuwa ni umefikia nambari yako. Na ukizoea kufanya hesabu hivyo utakuwa Unajua nini inaendelea kila wakati. Kwa hivyo tukiandika hapa ni 3 itakuwa ni 9. Tuteremshe 5. Tutaandika 1. Imeingia mara moja pekee. Kwa hivyo 1 zidisha hii itakuwa ni 3. Itakuwa ni 2 1. Alafu andika 7. 7 zidisha na hii 21. 0. Jibu. Haya. Kila mmoja wao alipata pesa ngapi? Shilingi 3.17. Na leseni za darasa ya tatu, darasa la tatu zimeisha hapo. Asanteni.